Tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa kwa raundi nyingine. Nyinyi Simba kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi sasa mtasafiri kuelekea kule nchini Algeria. Vipi mpinzani wako GB 64 unamfahamu?
Mpinzani wangu namfahamu ni Klabu Constantine ambaye anaongoza ligi, kacheza mechi 5, ana goli 14, umeelewa bwana, karuhusu goli 2 na mpaka sasa hivi yeye ndo anaongoza ligi ana point 15. Umeelewa? Wa pili USM Alger, wa tatu MC Alger ambaye ndo anacheza na nini? Anacheza na Yanga. Kwa hiyo sisi tunacheza na mabingwa wa msimu huu. Mpaka sasa hivi anaongoza ligi ana mechi 5 unbeaten. Kwa hiyo Simba naye huku anaongoza ligi vile vile. Kwa hiyo watu waliokuwa vileleni kwenye misimamo ya ligi yao, ligi ya Algeria na ligi ya Tanzania ndo wanaenda kukutana. Mimi sina wasiwasi pale pale Algeria. Tunaenda kupata sare au tunaenda kushinda pale pale Algeria.
Timu za Algeria zinaonekana kama hazipo kwenye ulimwengu wa soka kivile, lakini unapocheza nazo bila shaka kunabidi ucheze kwa tahadhari. Ukiangalia kikosi cha Simba kina vijana wengi kuliko wachezaji wazoefu. Kikosi cha Simba kina mchezaji mzoefu kama vile Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Musa Kamara, lakini akina Wa, akina Fernandes bado ni vijana. Je, wataweza kuhimili mziki wa Algeria?
Kwanza Ateba alitoka wapi? Ateba si alikuwa anacheza nchi hiyo hiyo Algeria. Kwa Ateba anaenda nyumbani kwao sasa. Umeelewa? Ateba anawajua vizuri sana klabu Constantine. Amecheza ligi ya Algeria, anawafahamu. Ana experience kubwa. Deborah Fernandez ameshacheza Algeria. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tuna wachezaji ambao wana experience kubwa na ligi ya Algeria. Kwa mimi sina wasiwasi. Tunaenda kupata pointi 2, pointi 1 au 3 pale. Mimi sina shaka kabisa juu ya Simba kupata pointi pale. Kwa sababu sisi kwanza ndo kiboko ya Waarabu. Yaani unapozungumzia timu ya watu weusi ambao kiboko ya Waarabu ni Simba Sports Club. Simba Zamaleki hatumuogopi, tushamdunda, tushamtoa kwenye mashindano. Wydad tushamdunda, tushamtoa kwenye mashindano. Umeelewa? National Al Ahly tushamfunga sana. Sasa kama una uwezo wa kucheza na National Al Ahly unamfunga Wydad 2-0. Tunacheza na Wydad nyumbani kwake kwa ushindani mkubwa. Tunacheza na National tunapata sare nyumbani kwake. Yule klabu Constantine nani? Hakuna Mwarabu asiyejua Simba na asiyeogopa Simba. Mimi sasa hivi wale jamaa huko waliko sasa hivi yani akili yao yote hata kwenye ligi haipo, wanaiwaza Simba tu.
Watu wana wasiwasi kutokana na kiwango ambacho kilionyeshwa kwenye mchezo wa awali dhidi ya Bravo FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mlipata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penati. Namna mchezo ambavyo ulifanyika ilionekana kama Musa Kamara golikipa wenu ndiye aliyeifanya Simba kupata alama tatu. Sasa wengi wana wasiwasi kwa namna ambavyo Simba ilicheza, wanahofu pengine huko inaweza ikawa dhahama na aibu na fedha
Musa Kamara kwani ni mchezaji wa timu gani?
kwa Simba.
Sikasajiliwa na Simba, si mchezaji wa Simba. Sasa kama kafanya kasababisha Simba ipate pointi 3, shaka liko wapi? Ndio kazi yake. Ameutumikia mshahara wake. Umeelewa? Kama yeye ndio alisababisha tupate pointi 3 na kule atasababisha tupate pointi 1 vile vile. Kama alivyodaka kule na wale El Hilal Tripoli. Ukiangalia wale nani klabu Constantine na El Hilal Tripoli. Timu ipi ambayo ina wachezaji wakubwa? El Hilal Tripoli ina Mabulu ambaye kasajiliwa kwa bilioni 4, katolewa Uturuki, kaletwa wapi? Kaletwa pale wapi? Libya. Kwa hiyo wale wana wachezaji wakubwa kuliko nini? Kuliko klabu Constantine. Na klabu Constantine ni wachanga, walipotea muda mrefu, ingawa ndio mabingwa wa muda wote wa kombe la shirikisho, lakini anakutana na kigogo. Ilikuwa ni zamani, lakini kwa sasa na uarabu wake ataenda kukiona cha moto pale pale kwao.
Unazungumziaje watani zako Young Africans na wenyewe watakwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya pili wa kombe la mabingwa barani Afrika? Mpinzani wao unamfahamu?
Ni MC Alger. Mpinzani wao ni MC Alger, sawa, ambaye anashika nafasi ya 3. Kacheza mechi 5, kashinda mechi 3, amesuru 1, amefungwa 1. Kwa ndo anaenda kukutana naye. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa Yanga anaenda kupigwa mechi ya pili. Yanga anaenda kukutana na scenario ya Simba ya misimu miwili nyuma ambayo tulifungwa na Uloya, tukaja nyumbani tukafungwa na Raja Casablanca. Alafu tukaenda tukamgeuza Vipers nje ndani tukapata point 6, tukaja tukamaliza na Uloya, tukamaliza na point 9 tukafuzu. Sasa Yanga akikutana na scenario hii, akishapigwa na MC Alger, maana yake atakuwa kashapigwa mechi mbili, kapigwa na Hilal Omdurman nyumbani na away ameenda kufungwa na MC Alger. Maana yake atarudi kuja kucheza mechi ya tatu hapa na TP Mazembe. Ana point. TP Mazembe ambayo naye alishatoa sare na MC Alger nyumbani kwake. Kwa hiyo ana gazabu. Umeelewa? Na TP Mazembe anaenda ugenini, anaenda kucheza na Bravo. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga anatakiwa amgeuze nje ndani TP Mazembe. Je, Yanga ataweza kumgeuza nje ndani TP Mazembe ili aweke hali yake sawa? Kwa hiyo unaweza kukuta hapa akatoa sare akaenda kule akabomoka. Kwa ndani ya mechi nne Yanga inawezekana akawa na pointi moja tu na biashara yake kwa imeishia hapo hapo. Mechi ya nne msimu Yanga biashara yake itakuwa imeisha.
Manake wote mnakwenda nchini Algeria. Manake nani atarudi na furaha na nani atarudi na huzuni kati ya Yanga na Simba?
Simba anarudi na furaha. Kwanza tuna experience kubwa kucheza mashindano ya nani mechi za away, especially la Waarabu. Mimi sina shaka kabisa Simba atarudi na furaha.
Wengi walitarajia Simba mpira ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati mnafuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ndio wengi walitegemea labda mpira ule ndio mngeendelea nao, lakini timu imeonekana kama imeyumba na wengi wakimkosoa Fernandez Mavambo kwamba kiwango chake kimeshuka. Hilo GB 64 unaliona?
Hao sio watu wa mpira. Kwanza Mavambo kaingia dakika ngapi? Mavambo kaingia dakika 20 za mwisho. Na kaingia akacheza game fair fresh, Simba ishashinda, wamerudi wamedefense, tumepata point 3. Kikubwa kinachoangaliwa ni game plan, kwamba umeplan nini? Sisi tulikuwa tunahitaji point 3 na tumezipata point 3. That's all we care. Kwa hiyo hiyo habari ya kutaka mpira mzuri, mpira mzuri haupo klabu bingwa wala shirikisho. Shirikisho unaangalia matokeo. Tunapataje matokeo ya point 3? Ndio game plan inazungumza. Kwa hiyo ni mbinu za mwalimu na wachezaji bora ambao watachukua mbinu za mwalimu wataenda watazitumia waweze kupata matokeo ya point 3 kama Simba ilivyopata. Kwa hiyo mimi sina shaka na Simba.
Ujio wa Elie Mpanzu kwenye hatua ya makundi, bila shaka bado mechi kadhaa tu tutamwona Elie Mpanzu. Je, ataongeza kitu cha ziada katika kikosi cha Simba?
Kuongeza ni kawaida. Kuongeza ni lazima kwa sababu Elie Mpanzu sio mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji amenunuliwa kwa gharama kubwa takriban bilioni 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza kitu ndani ya nini? Ndani ya Simba. Mimi sina shaka hao watakaokuja kukutana kuanzia tarehe 15, sawa mwezi wa 12 watakuja kukutana na balaa zito. Umeelewa? Watakuja kukutana na balaa zito. Mpanzu ataongeza kitu ndani ya Simba.
Ndio mbio za kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani la Afrika ndio mnaanza kutengeneza sasa hivi sasa, au ndio mtaishia tena mwaka robo mwaka robo, miaka yote mnaishia robo finali?
Hii ngoma nusu finali, finali mpaka finali, na tunabeba kombe lenyewe. Na sio huko tu kimataifa, mpaka hapa Tanzania hatuachi kombe la aina yoyote. FA tutachukua na kombe la ligi tutachukua. Mimi sina wasiwasi na Simba.
GB 64, hayo ni maneno ya kweli ama unajaribu kuonyesha tu tambo zako hapa mbele ya watazamaji ili kuona kwamba nyinyi Simba mmejipanga, kumbe mwisho wa siku mnaishia robo finali?
Kwani kipi ambacho nimezungumza kimedondoka chini? Nilizungumza Yanga ni mbovu, Yanga timu yao ni wazee, wamechoka. Sasa hivi kinachoendelea, Yanga anapata matokeo. Umeelewa? Nilisema Yanga katika kundi lake ni gumu. Akifanya masala anakuja kupigwa hapa pa Dar es Salaam. Hakupigwa juzi. Kwa hiyo mimi nafanya, naangalia, nauzungumzia mpira kwa tathmini. Na vitathmini vile vilabu ambavyo tunaenda kucheza navyo na vilabu ambavyo vinafanya nini, viko katika mashindano ya kimataifa. Ukiangalia sisi timu labda inaweza zikatusumbua ni mbili tu, Berkane na nani? Na Zamalek, lakini waliobakia wote hakuna atakayechomoka juu mbele ya Simba.
Kwa hiyo bila shaka mtaenda moja kwa moja na kuchukua ubingwa.
Ubingwa mwaka huu wa shirikisho tunaubeba.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.